Game ya jana, in my opinion, it was more about weakness za KMC kuliko hata ubora wa Yanga, kwa sababu KMC kwa walivyocheza vile, unaweza ukawakusanya wachezaji wa zamani wengi tu ambao walikuwa wachezaji bora na outcome ingeweza kuwa karibu ya kukaribia vile vile. And I mean no disrespect.
Hiyo imeenda.
Imeenda hiyo.
I mean no disrespect kwa Yanga. Probably kwa sababu ni mimi nimewahi kusema kwamba Yanga mechi nyingi kwenye ligi yetu hapa watashinda just by showing up tu, kwa kufika tu uwanjani.
No, tunakuelewa, tunakuelewa.
Ukiangalia kwa bahati nzuri KMC inafundishwa na kocha ambaye mimi nina ukaribu naye, kwa hiyo najua labda nina some insight kwenye mbinu na aina ya ufundishaji wake.
Coach Mwalimu.
Ukiangalia kulikuwa na aspects fulani za mchezo wao ambazo zilikuwa nzuri. Kwa mfano passing, walikuwa wanapiga pasi vizuri, unaona kabisa kuna maelekezo kwamba wameelekezwa kwamba wacheze free flowing football, lakini passing yao nyuma ya katikati ya uwanja na mbele ya katikati ya uwanja ilikuwa ni tofauti, kwa sababu normally hata ukiangalia zile timu ambazo zinacheza vizuri kwa kumiliki mpira, speed ya hiyo hiyo passing mnapokuwa kwenye nusu yenu na mnapokuwa kwenye nusu ya mpinzani ni vitu viwili tofauti, kwa sababu mkiwa kwenye nusu ya mpinzani sasa lengo ni kushambulia, tofauti na mnapokuwa kwenye nusu yenu. Lakini zaidi ya hapo, ukiangalia magoli, goli la kwanza ambalo walifunga Yanga na goli la pili na hata la tatu, there was a case of poor, poor defending kutoka kwa walinzi wa KMC, especially kwenye goli la pili ambako kuanzia katikati ya uwanja ambako mtu nadhani alikuwa ni Aucho yule au ni nani, alikuwa hakupewa upinzani wowote. Huyu aliyekuwa anapita pembeni huku, there was too much space kama msafara wa rais vile.
Kibabage.
Lakini pia once walinzi wa KMC kwenye 18, Aziz Ki hakuwa na upinzani, hakuwa amekabwa, so it was a simple match.
Na upinzani pia. Sawa, Jeff, yes, tutarudi.
Kwa mfano goli la kwanza na la pili.
La Jobu lile.
Of course goli la kwanza kuna kitu pia hatujakizungumza hapa, there was a foul kabla ya ile kona ambayo mwamuzi aliimiss. Ni bad luck kwake kwa sababu ni binadamu.
Kwa upande gani sasa?
Kama uliangalia vizuri mechi, goli la kwanza si lilitokana na kona?
Ndiyo kona.
Kupatikana kwa ile kona, unakumbuka ilikuwaje? There was a foul ambayo refa aliikosa, very clear foul. Yani hiyo wala haina ubishi, lakini kwa sababu marefa ni binadamu
Kwenye madhaifu ya refari kuna makosa mengi yalikuwa yanafanyika. Tulishuhudia hadi ngumi za shingo.
na pia na hata ukitoa hilo goli moja kwa kosa la refa kuna manne bado.
Tuwaspee kwa leo.
So it's what I'm saying kwamba mechi nzima it was littered with KMC mistakes.
Haiwezi kunani.
Yani ukiangalia kwa mfano hayo magoli mawili anayosema, kwa mfano goli la muda lile,
Na Zouzoua.
lakini pia njoo uangalie yeye mwenyewe goalkeeper jinsi ambavyo anashindwa hata kuwapanga mabeki wake kwenye goli hilo la kwanza na goli la pili, kwa sababu kwenye set piece ile kona inapigwa imeanzwa karibu, yeye ndio mtu alikuwa anapaswa kumkumbusha mtu kwamba bwana, inapigwa kona fupi, nenda kakabe, au yule mtu hajakabwa.
Anaanzaje? Hali tete.
So
Kisaikolojia walikuwa tayari wameshavurugika wale.
it was a poor match kwao, ndio maana sikubaliani na wewe unaposema kwamba KMC walikuwa tofauti, kwa sababu hizo mistakes zilikuwepo kipindi cha kwanza na zilikuwepo kipindi cha pili in worse way.
MC Paul.